Naam, kama kawaida, ikiwa kama wanamichezo, leo tuna jambo kubwa kabisa katika mataifa matatu, tunazungumzia Tanzania, Kenya na Uganda. Michuano ya CHAN mwaka 2024 inaanza leo na mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi ni Tanzania dhidi ya taifa la Burkina Faso, mchezo ambao unachezwa katika hili dimba la Benjamin Mkapa, na kama unavyoona Benjamin Mkapa iko tayari kwa ajili ya kuweza kuhost mchezo wa ufunguzi wa Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Na kubwa zaidi, angalia uwanja ulivyokuwa na mandhari nzuri. Mashindano ambayo yanaanza leo hii hapa ni moja ya mashindano ambayo yanahusisha wachezaji wa timu, nazungumzia wa ligi za ndani. Kwa hiyo tutashuhudia vipaji vikubwa katika mataifa haya matatu ambayo ni host, lakini pia kuna mataifa mbalimbali ambayo yanashiriki katika michuano hii hapa mizuri kabisa ambayo ya kihistoria kwa Watanzania. Sasa tumsikilize msemaji mkuu wa serikali lakini pia ni katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bwana Gerson Msigwa akizungumzia Mheshimiwa Rais na yeye ameweza kutoa tiketi takriban 10,000 kwa Watanzania kwenda kutazama mchezo wa leo.
Haya Watanzania, mambo yamekucha. Ile siku ambayo tumeisubiri kwa hamu sana imefika. Leo ndio ufunguzi wa CHAN. Tunafungua hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na waomba Watanzania wote njooni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tuje tuishangilie Taifa Stars, tuandike historia kibabe, tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawatakia kila laheri Taifa Stars, anawatakia kila laheri wa Tanzania. Lakini katika kuunga mkono watu kuja uwanjani, Mheshimiwa Rais pamoja na goli la mama, zawadi ya mpaka shilingi bilioni 1 kama Taifa Stars watakuwa mabingwa. Leo amenunua tiketi 10,000 kwa ajili ya mashabiki watakaokuja kuishangilia Taifa Stars. Kwa hiyo naomba Watanzania tujitokeze kwa wingi, njooni muingie katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wale 10,000 watakaokuja haraka haraka watapata tiketi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuingia uwanjani kwa tiketi ya rais. Cheki mambo yalivyo mazuri hayo. Lakini hapa tunao watu wa Ncard. Uingiaji wa uwanja wa Benjamin Mkapa ni wa kidijitali. Kwa hiyo mtu ukija pale kuna kadi maalum itawekwa kwenye mitambo, utapata nafasi ya kuingia uwanjani. Na Mheshimiwa Rais hana mbambamba. Tiketi 10,000 alizozinunua, fedha zipo tayari. Hebu leta hela za Mheshimiwa Rais. Fedha ameshazileta, shilingi milioni 10 hizi hapa, naomba niwakabidhi Ncard. Watu wa Ncard ndio wao wanaouza hizi tiketi kwa kutumia mfumo. Kwa hiyo hizi ni shilingi milioni 10, hii milioni 5 na hii milioni 5, jumla milioni 10. Lete milioni 10 nyingine, na hizi hapa tena nyingine milioni 10, jumla shilingi milioni 20. Hizi ni sawa na tiketi 10,000 kwa ajili ya mashabiki watakaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na fedha hizi zimetolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwaunga mkono wa Tanzania waje wajaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo sasa naomba nimkabidhi kutoka Ncard. Madam, naomba upokee fedha hizi. Mheshimiwa Rais amenunua tiketi 10,000. Hakikisheni Watanzania 10,000 watakaowahi kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa wanaingia kwa tiketi za Mheshimiwa Rais. Sawa? Haya, kila la heri. Samia oye! Chani oye! Tanzania oye! Pamoja oye!
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati, au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.